Guys, good evening, good afternoon to you. Welcome back and welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for choosing my channel. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Asanteni guys for your support, love, for sharing my video. I really appreciate your support, guys. Okay guys, by the way, I'm back with a bad news. In fact, by the way, kuna mwanadada hapo mwenye mnaona, yani msichana mdogo, ni story mbaya, but namuombea Mungu amuweke mahali pema peponi. Yaani Mungu amweke mahali pema peponi watu wangu. We. Guys, kama kuna kitu mbaya na tumeshindwa, by the way, mimi sijui mbona watu wengi tunafanyanga hivyo guys. Eh? Mtu kama uko na mimba, Mungu amekubariki, please. Sidhani kama mtandao ndio place mzuri ya kuja tuna expose baraka zetu hapa kwa mitandao. Mungu amekubariki, uko na mimba yako, na kuja hapo na expose, unapiga picha, hata hujaivalisha tanguo guys. Why? Acha niwaambie, sio kila mtu hapa anawatch tu ati anafurahia mafanikio yako. Hapa tu pia shetani akapa anawatch hizo video. Hakuna kitu mbaya mtu ana expect apate mtoto. Mtu yani, hey, guys, yani story nasikia tu yani ni ngumu na ni chungu. Yani nasikia tu vibaya. Huyu mdemu mnaona tu aki woi. Kweli shetani alikuja kuiba, kuua na alikuja kuua kweli. Yaani nimeshangaa. Yaani jana niliangalia tu hiyo picha nikasema wa. Si kwa ubaya kukuja hapa ni kusema ati oh, umefanikiwa nini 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 nini. Wacha tu niwaambie guys, hii mtandao iko na mambo mingi. Hii mtandao iko na mambo mingi na macho ya kila mtu yanaangalia tu hapa. So hujui nani mwenye atakuangalia akuonee mazuri, hujui mwingine atakuangalia atamke mangapi kukuhusu, hujui mwingine yani kuona hiyo kitu itamfanya namna gani. Yani watu wangu, kuna venye watu hapa mtandaoni wengine hatufanani, yani tuko tofauti guys. Hapa watu ni tofauti, hatufanani, mimi nawaambia ukweli. Mimi ningetaka sana tuache, ningetaka sana tuache yani kuexpose vitu zingine. Hata kama umeenda photoshoot, mara unapiga picha, mimba iko nje, tumbo iko huko nje, hujui watu wataiona namna gani, hujui watu watakuangalia namna gani hapa guys. Hapa mtu atakuja tu akuangalie tu venye, yani hujui. Guys, shetani ako kila mahali. Shetani ako kila mahali. Ingekuwa uwezo wangu by the way, mimi ningeambia tu watu please and please, usiposti tu mimba kwa mtandao. Tuache kupost. Kwanza kama tumbo imefika tu uko kubwa, una expect mtoto anytime, any day, please. Si poa kupost. Si poa kupost. Ni kama tu the same kupost katoto kakiwa kadogo. Wacha mtoto kwanza grow, at least mtoto ataanze kusimama ama aanze kuketi. Hapo unaweza post mtoto. Lakini mtoto ati ako 1 week, mmeshaanza kupost, ako miezi 2, 3, yani mmechani mnataka tu mtoto. Guys, hapa mimi nawaambia ukweli, hapa ile macho inaochingi hizi vitu. Ile macho inaochingi hapa kwa hii mtandao. Hujui mimi nikiwatch nitatamka nini? Hujui mwingine akiwatch atatamka nini? Hujui mwingine atawatch atatamka nini? Na sio lazima ni comment hapo nikwambie vibaya. Guys, sijui mimi nitafanya nini akikwambia tu madam please tafadhali tuache tu. Ya. Sina uwezo by the way ya kuwakataza. But sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Juu hii mtandao iko na mambo mingi sana. Hii mtandao iko na mambo mingi sana. Iko na mambo mingi sana, siwadanganyi. Mimi Ficha guys, sana sana TikTok. TikTok. Guys, okay, mimi nimeona watu wengi wamepoteza watoto wao kwanza TikTok, watoto. Hizo nyinyi mnafanyanga ati mnachukua watoto mnaanza kuweka TikTok ati juu ya likes, juu ya gifts, nini nini. Guys, guys, tuweke watoto private kwa hizi mambo. Mimi tangu nikuje nijue ukweli wa hizi vitu, niliamua kuweka watoto private. Sana sana watoto wadogo wakae private guys, wakae private. Wacha tu watu wakuulizange tu mtoto ako wapi nini nini nini. Mwenye anataka kuona mtoto wako akuje aone mtoto. Just imagine mtu unabeba mimba inafika hiyo hapo hiyo stage yote, alafu at the end of the day unakosa mtoto na unakosa life yako. Sasa hey. Anyway, si kwa basi sijui mtanichukulia aje, but mimi ninge kama ni ushauri tu nilikuwa nasema tu tungewacha tu kidogo kuposti wamama wajawazito, tungewacha tu kidogo kuposti ujauzito wetu kwa hii mtandao. Hata watoto wetu wadogo tungewacha tu kidogo tu kuwaposti kwanza. Juu hatujui shetani, unajua anatafutanga kwa njia, anatafuta kwa njia zote. Hata yako kazi by the way. Hizi vitu unajua mitandao venye zimekuja tunaona ni kama tumepata vitu mzuri sana kwenye ambapo tunafurahia watu wanaonea watoto wetu hapo nini nini. Guys, pia ziko na ubaya wake. Mwache kuangalia uzuri peke yake. Kitu akiwa mzuri sana, Jua pia iko na kilio kubwa sana. Pia iko na kilio kubwa sana. Anyway, sijakuja hapa kuongea kwa ubaya. Mimi kuna venye nimefeel huyu msichana venye amepoteza mtoto wake. Na sio mimi peke yangu, hata wao wamefeel. That's why ninasema tu tafadhali tuache kuexpose watoto wetu wadogo kwa mtandao. Nimewaambia sana sana TikTok, TikTok, guys, TikTok. Wanapata watoto wengi, wanapata mtoto uso imeharibika, ngozi imeharibika, uso nani? Kuna mwingine aki then kuna vitu zingine mimi nikikumbuka zenye nimeona hapa TikTok kupitia kuhusu zenye zime nini watoto, zime affect watoto, zimekuwa kwa watoto. Yaani inakaanga tu hivi nasema mpaka inabidi tunaficha mtoto mbali sana. Guys, tu celebrate sijakataa. Celebration ni must, ni poa na ni mzuri. But angalia una celebrate in which way. Lakini wewe enda piga tu mimba yako tu kubwa namna hivyo, picha huko, yani tumbo iko nje, unakuja tu na post. Wacha tu nikwambie, watu huku nje ni wabaya. Watu hapa nje ni wabaya, ha? Wale watu wenye ambao wanakula chakula kwa hii dunia ni wabaya. Hey. Utacheka na mtu tu hapa, lakini ndani yake hatuwajui kabisa. Hatujui ndani yao wako namna gani. Aki, hatujui ndani yao venye wako, but atakufurahisha tu hapa. Msichana mdogo wa aina hiyo. Wewe kama umebahatika tu umepitia yote na uko tu sawa, ni sawa, uko safe. But mimi sitasema ati watu waendelee kupost tu hizo vitu hapa. Guys, hii mtandao iko na mambo. Iko na mambo, na hiyo ndio nataka tu niwaambie. Iko na mambo mengi sana. Na nawaambia when the deal is too good, fikiria mara mbili. Fikiria sana guys. Hizo mazawadi zenye tunapatanga hapa, mjui zimetoka wapi? Tunafurahia tu, tunafurahia tu, guys. We. Anyway. My condolence to the family. Mungu amweke mahali pema peponi. Echa happen. Hatuna lingine la kufanya. But wale wengine wenye zangu tuko huko nje, please tujaribu kuzuia ni bora kuliko kuponya. Hapa macho iko hapa mtandaoni ni mingi sana watu wangu.
Unaweka video, unaona tu imeonekana na 1 million people, unafurahia sana. But ya 1 million, hujui maadui wenye ambao hawakuonei mazuri ni wangapi. But wewe juu umeona wameview, unazidi kutia nguvu. Kesho unakuja sasa ukiwa uchi, kesho yake sasa unakuja hata hujavaa nguo hata. Hey, guys. Hapa.